Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Shirika lisilo la kiserikali linaloshughulika na haki za binadamu na msaada wa kisheria mkoani Kilimanjaro la Kwieco limeanzisha mradi unaolenga kuwanufaisha wanawake kiuchumi kupitia sekta ya utalii hapa nchini. Akizungumza na wakulima wa mboga mboga, meneja wa mradi wa uwezeshaji wanawake kiuchumi wa shirika hilo Stewart Nathanieli, wakati wa ziara ya viongozi na wafadhili mbalimbali wa taasisi ya Crossroad International kutoka nchini Canada, amesema kuwa mradi huo umelenga kutumia fursa zilizotokana na sekta ya utalii, ambapo wanawake hao wataweza kuuza mazao yao ya mboga mboga wanayolima kwenye hoteli ya kitalii mkoani Kilimanjaro. Stewart amesema kuwa kikundi hicho cha Wambomba kilikuwa kinufaiki na kilimo hicho kutokana na kuuza mazao yao kupitia madalali, ambapo yalikuwa wakiuza kwa bei ya hasara, hali ambayo ilikuwa inawarudisha nyuma.
Ona kwamba wanawake wengi wa mkoa wa Kilimanjaro wamekuwa wakijihusisha na kulima mboga mboga, hususani wanaoishi upande huu wa maili 6, na hoteli za kitalii ziko karibu na wao na migahawa pia ya utalii ipo karibu na wao. Lakini katika kujihusisha kwao kote na utalii unavyoendelea katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, wamekuwa hawana unufaikaji wa moja kwa moja. Baada ya shirika kuona kwamba juhudi zao zimekuwa ni kubwa, lakini hawana unufaikaji wa moja kwa moja, wakisikia kwamba huu ni msimu wa utalii kama watu wanavyosema high season, lakini wao wamekuwa haionyeshi tofauti yoyote katika mauzo yao, kwa sababu wao wanauza kwa madalali, madalali wanauza sokoni, alafu sokoni ndio wanaenda kununua hawa watu ambao wanatoka kwenye utalii.
Akizungumza kwa niaba ya wanakikundi hicho, mwenyekiti wa kikundi cha Wambomba Nice John amelishukuru shirika hilo kwa kuwasaidia kujikomboa kiuchumi kwa kuwapa elimu ambayo imewawezesha kupata masoko ya uhakika kutokana na bidhaa zao kuwa bora zaidi. Aidha, amesema kupitia elimu walioipata imewasaidia kupiga hatua kubwa, kwani wameweza kusomesha watoto wao kwa kilimo hicho cha mboga.
Tusaidie masoko. Masoko ndio shida kwetu sasa hivi, ofisi na ulinzi katika eneo tunalolima. Pia mashamba tunayolima ni madogo, inabidi tuingie kukodisha. Mashamba kwa sasa hivi tunakodisha, maana maeneo yetu ni finyu.